Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 29 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, zikiwa zimesalia siku mbili kabla kuweza kufunga na kuaga mwaka 2023, tukaribishe mwaka mpya 2024. Karibu sana kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Demokrasia, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau ili gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la michezo, gazeti la Mwana Spoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambazo ni habari kuu mbili ambazo zinatokea pale katika kikosi cha Msimbazi, lakini pia katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na tukianza na habari kutoka pale katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, kuna habari picha ambayo inamuonesha Max Mpia Nzengeli, na habari hii inaandika Yanga yapewa mapacha wa Max, Yanga yapewa pacha wa Max, kocha wake awapa onyo mabeki ni mtu hatari na ni adui mkubwa lango. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia katika gazeti hili inaonyesha ratiba ya Mapinduzi Cup ambapo hapo kesho Disemba 31, hapo kesho kutwa Disemba 31, Dar es Salaam Yanga Afrika kukipiga dhidi ya Jamhuri katika dimba la Amani kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika ahamia kwa Shabalala, Benchika ahamia kwa Shabalala, wadau wasema ni hatua nzuri, huku JKU kuweza kukipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ni Januari 1 majira saa 2:15 za usiku, michuano ya Mapinduzi Cup huko katika dimba la Amani. Na onana mambo magumu Afcon, huku Mapinduzi Cup moto wa waka Simba Sport Club Yanga za pishana bandarini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi kuu bara kizungumkuti, kurumba unaweza kuwa amani. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika tuliwaambia anasaini mwisho siku Mkabeza ni mchezaji mpya ambaye ameweza kusaini katika kikosi cha Azam FC. Mchezaji huyu kutokea kule katika ardhi ya Ureno. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mapinduzi leo hii JKU kuweza kukipiga dhidi ya Singida majira saa 2:15 usiku katika jimba la New Amaan Complex. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya wachezaji ambao hawa ni wachezaji wa Kilimanjaro Stars pamoja na wachezaji wa Zanzibar Heroes, na habari hii inaandika Simba Sport Club ya sajili winga Mkolombia. Simba Sport Club ya sajili winga Mkolombia. Winga huyo kutua nchini wiki ijayo kukamilisha usajili huo, huku kocha Benchika akitamba, huku Yanga Afrika yapeleka fulu nondo Zanzibar ya mkana Sankaramoko. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Haaland kurejea Januari ya mwisho, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika usajili tishio Simba na Yanga, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Yannick Litombo Bangala na mchezaji wa Mlandege FC, na habari hii inaandika Azam FC yaanza na sare ya 0-0 na Mlandege katika kombe la Mapinduzi, huku Simba Queens yaichapa bao bao 5-2 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Wamachinga linaandika usajili wa Simba na Yanga paswa kichwa, huku Yanga Afrika wamrudia Okra na wekundu wa Msimbazi Simba washusha mshambuliaji kutokea kule Colombia, linaandika gazeti la Machinga Sport. Na nikiliweka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo zinaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Queens, na habari hii inaandika Simba Queens yailaza bao bao Queens, huku Mfikirwa amaliza mkataba na Dar es Salaam Yanga Afrika. Azam FC Mlandege hakuna mbabe, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Azam FC ya msajili mshambuliaji kutoka Colombia. Azam FC ya msajili mshambuliaji kutoka kule nchini Colombia. Mapinduzi Cup yaanza kwa kishindo Zanzibar. Azam FC yatoana jasho dhidi ya Mlandege, na Ronaldo anaongoza ufungaji wa magoli duniani 2023. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha au ikionyesha makocha ambao wameweza kuhudumu ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate, na mwisho siku wote hawapo, wameweza kutimuliwa. Na habari hii inaandika kuna nini Singida FC, kuna nini Singida FC mara baada ya kocha mwingine kuweza kuondoshwa. Na habari hii inaandika kuna nini katika kikosi cha Singida FC. Ronaldo mfungaji bora duniani 2023, huko bado nyota wa Maxime inang'aa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwinyi azizubaista timu za taifa huku habari nyingine naandika Azam Mlandege nguvu sawa katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Abdalla Benchika, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika tupo chimbo Simba Sport Club kusimamisha nchi na vifaa vinavyoshuka katika dirisha dogo hili la usajili, na Azam FC wabana mbavu na Mlandege Mapinduzi Cup. Kocha Maxime ahidi makubwa EF Sport Club katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Djokovic amofia Nadal Australia Open, huku Waida awagumza kuwemo 10 bora duniani, na Msuva akosha viwango vya nyota wapya Taifa Stars katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na Mlandege. Huyu ni Yannick Litombo Bangala, na habari hii inaandika Azam FC Mlandege hakuna mbabe kombe la Mapinduzi. Azam FC Mlandege hakuna mbabe kombe la Mapinduzi. Ni mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika na timu zote mbili hazijaweza kupata goli lolote. Benchika ataka wawili wa kigeni, Benchika anataka wawili wa kigeni, linaandika gazeti la Majira, uhuru ukweli daima.
Na tukiachana na gazeti hili la Majira, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru kweli Daima, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na Mlandege. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Mlandege Azam ngoma ngumu, watoa sare ya 0-0, huku Nevers kuzuiwa Benfica na Phillips anukia Newcastle. Lakini BENCHIKA achimba mkwara Simba, BENCHIKA achimba mkwara mzito Simba, Romeo apata majanga Spurs. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli Daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Heroes ambao waliweza kucheza mchezo hapo juzi, na habari hii inaandika Amrouche nitapata kikosi imara katika timu ya Taifa Stars, huku Simba Queens haikamatiki na Mlandege Azam C za shindwa kuwika za toana sare ya goli 0-0. Hizi hapa mechi za kirafiki kabla ya AFCON 2023, mbio za urafiki India, Tanzania zaiva katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Gekul, mtu ambaye au mbunge ambaye anahusishwa na ile kesi ya unyanyasaji, na habari hii inaandika kesi ya Gekul bado mbichi, kesi ya Gekul bado mbichi. DPP akiri kupokea jalada la kesi yake la kulipitia wiki ijayo kujiridhisha kama kuna vigezo vya kuweza kumshtaki au la, aeleza sababu za kuifuta kesi hiyo ya awali, linaandika gazeti la Mwananchi. Mwananchi linaandika barabara ya kulipia kutoka Kibaha hadi Morogoro mbioni, barabara ya kulipia kutoka Kibaha hadi Morogoro mbioni kuweza kujengwa, huku habari nyingine inaandika majaribio bwawa la Nyerere laanza, huku mabadiliko ya afya Toto kadi hajapoa, huku kilichompa Samia PhD ya tatu hiki hapa, linaandika gazeti la Mwananchi. Mwananchi linaandika uhai mtindo wa maisha kichocheo vifo vya wajawazito, huku uwindaji wa kikatili wazua gumzo kwa wadau nchini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilekea kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha au inaonesha kituo cha mabasi cha Mbezi Luis, na habari hii inaandika ripoti maalum mabasi ya usiku ya wapa tabasamu wadau wote. Ripoti maalum mabasi ya usiku ya wapa tabasamu wadau wote. Miezi mitatu ajali mbili zote mchana, msongamano abiria stendi watoweka. Habari hii inaendelea katika ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika katibu mkuu aagiza wazazi wa kuwakagua watoto sehemu za siri. Katibu mkuu aagiza wazazi kuweza kuwakagua watoto katika sehemu za siri. Rais Samia vyuo vikuu utafiti uishie kabatini, tunauhitaji. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba sajili winga Mkolombia, huku habari nyingine inaandika miezi mitatu ajali zote zimeweza kutokea mchana katika stendi. Ni habari ambayo inahusu usafiri wa mchana pamoja na usiku. Ijua hifadhi ya mto Ugala katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diwani apoteza mke na watoto ajali ya gari, huku serikali yaelekeza makazi ya watu yatumike kulaza watalii Kilimanjaro. Na habari nyingine inaandika Rais Tshisekedi ang'ara kwa asilimia 77 jeshi la wazima wanaoandamana. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Paul Makonda, lakini pia wapo viongozi wa dini hapa, na habari hii inaandika mradi wa umeme JNHPP wafikia asilimia 94. Mashine mbili za megawati 470 zimefungwa, majaribio yameanza. Mradi huo utazalisha megawati 2115 na kuweza kuingiza katika gredi ya taifa. Agizo la Rais Samia kumaliza kero ya umeme laendelea kutekelezwa kwa vitendo. Watumishi watatu wa halmashauri ya Tanga wasimamishwa kwa ubadhirifu, huku Makonda awakumbusha viongozi wa dini kuongeza ushirikiano na viongozi wa chama cha serikali. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ataja sababu za kuweza kubadili PhD ya tatu heshima, huku NHF yafafanua zaidi tija ya kitita kipya cha watoto huduma. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga, kuna habari picha ambayo inaonyesha hili ni bwawa la Nyerere, na habari hii inaandika mradi wa umeme wa Julius Nyerere wafikia asilimia 95, mashine mbili za megawati 470 zafungwa na majaribio kuanza. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda waomba viongozi wa dini kudumisha ushirikiano na viongozi wa chama pamoja na serikali. NHF hakuna huduma zitakazositishwa, yasema elimu kwa watoa huduma inaelekeza ili kuweza utekelezaji wa kitita kipya uwe na tija. Misra asema majadilio hayo ya wadau ni endelevu wakati wa uzalishaji ukiendelea kama kawaida. Huku habari nyingine naandika Rais Samia atunukiwa udaktari wa heshima SUZA. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika da yaingiza miguu vita madawa kulevya, da yaingiza miguu yote miwili katika vita madawa kulevya. RC Chalamila kasimamisha kanda maalum waonya hakuna jiwe litaachwa, huku marufuku waganga wa tiba asili kuweza kumkumbatia wagonjwa wa TB. Na habari nyingine inaandika IFM yatabiri Tanzania kuweza kuongoza uchumi wa Afrika Mashariki ifikapo 2028. Rais Samia atunukiwa shahada ya heshima SUZA. Dr. Mwinyi aitaka kufanya utafiti zaidi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Utekelezaji mradi wa umeme wa Julius Nyerere wafikia katika asilimia 94.78. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la huru la kila siku, gazeti la Majira, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, na habari hii inaandika SUZA ya mtunuku Samia PhD aanika siri yake. Ni kuhusiana na miezi miongo iliyopita kutoka kwa rais mstaafu Karume. Filamu yake nyingine Kijiji cha Milele mbioni kuweza kuzinduliwa. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Mwinyi ahidi utekelezaji wa sekta ya elimu. Wanafamilia watatu wafariki kwa ajali, huku waziri Rais Samia anastahili uprofesa. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Makonda ataka viongozi wa dini kuweza kudumisha umoja, walimu wakuu wasiwe na kikwazo kwa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Huku habari nyingine inaandika Marekani yatoa msaada wa mwisho wa kijeshi kwa Kyiv. Na habari nyingine inaandika boti za Samia kwa wavuvi za chochea ajira kupitia rasilimali za bahari. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, na habari hii inaandika siri ya Dr. Samia kutunukiwa shahada ya heshima SUZA. Ni shahada ya heshima ya uzamivu ya usimamizi wa utalii wa masoko, huku afunguka ilivyoshawishi watalii kutoka Russia ujenzi wa hoteli za kisasa SUZA. Yaeleza namna Dr. Samia Itakavyomchochea ukuaji wa uchumi pamoja na miradi ya elimu. Lakini pia mradi wa bwawa la Nyerere wafikia asilimia 94.78. Vyama vya siasa vyapiga saluti uongozi wa Dr. Mwinyi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuendelea kuwa na mazingira wawezeshi kwa vijana, huku watakaozuia wanafunzi kuweza kujiunga na kidato cha kwanza kushughulikiwa. Makonda aomba viongozi wa dini kuweza kudumisha ushirikiano na viongozi wa chama pamoja na serikali. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais Mwinyi akimtunuku shahada ya uzamiru. Huu ni Rais Samia, na habari hii inaandika Rais Samia, tafiti zitufikie watawala. Rais Samia asema tafiti ziwafikie watawala, atunukiwa PhD akitoka aitoa kwa Watanzania Amani Karume. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bwawa la Nyerere kuanza uzalishaji kabla ya Juni, na baba jela miaka 30 kwa kumnajisi mtoto wa kambo. Huku habari nyingine naandika watumishi watatu walioongoza gharama za ujenzi wasimamishwa. Huku habari nyingine inaandika serikali kusambaza sukari mikoa yenye upungufu. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huu ndio mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.